Lainika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali. Leo katika Maisha ya Muislamu nasema la tahzan liannaka tamshi biduni hizaa, usihuzunike wala usikose furaha kwa sababu watembea bila viatu, manake umekosa hata sentano ya kwenda kununua viatu. Usihuzunike, bali yatabasamu na uyafurahie hivyo hivyo yalivyo maisha yako. Mmoja alikuwa anatembea, mtu mmoja alikuwa njiani anatembea, naye akiwa na huzuni kwa kukosa viatu. Bahati mzuri Allah mtukufu akamwonyesha mtu bighairi qadamaini, hana miguu yote miwili, kwa maana anatambaa. Hali hiyo iliweza kumfanya yeye arejeshe furaha kwa kukumbuka tu, kumbe tukue kule kuwa kwake na miguu miwili, japo hana viatu, bado yuna neema nyingi ambazo amepewa na Allah mtukufu. Na ndio maana tunaambiwa tuwatazame wale walio chini yetu, wala tusiwatazame wale walio juu yetu. Ikiwa wewe hauna chochote, yani una vichache, basi kuna mwingine ambavyo hata hivyo vichache ulivyo navyo yeye hana. Muislamu siku zote katika maisha yake atakiwa kumtazama mtu aliye chini yake ili aweze kumshukuru Allah mtukufu, wala asimtazame aliye juu yake, atadharau na kupuuza neema za Allah mtukufu alizompa. Allah mtukufu anasema, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha, ikiwa mtazihesabu neema zake Allah mtukufu hamwezi kudhibiti idadi yake. Mshukuru Allah mtukufu kwa hicho alichokupa, japo utakiona kidogo kwa macho yako, lakini kuna wengi katika watu miongoni mwako hawana. Endelea kutufuatilia katika Faidika na Mawaidha Online TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbi wajaze thawabu viongozi wafa.